Jana tarehe 25 EFM na ETV walitangaza ujio wa Hamisi Kigwangalla kuwepo kwenye kipindi chao kipya cha Joto Kali la Asubuhi, ambaye mwanzilishi wiki iliyopita alikuwa ni mkurugenzi wa midia hiyo Majizo. Kigwangalla ni moja kati ya wanasiasa wa kizazi cha sasa ambao majina yao yamekuwa yakitajwa sana. Kama ni mfuatiliaji wa siasa au mtandaoni, utagundua kwamba Hamisi Kigwangalla ni mtu ambaye anatajwa sana, ni mwanasiasa kijana ambaye amekuwa akijishughulisha na vitu vingi sana sasa mtandaoni, kuposti, kuhoji na kufanya vitu vingi sana. So nikizungumzia swala hili utakuwa unalielewa hasa kutokana na ni mtu wa media, yani ni mtu wa mtandaoni sana, mtu wa social media. Harakati zake za siasa na uongozi zimekuwa na stori nyingi za kusisimua. Aliulizwa kupitia kipindi hicho cha Joto Kali la Asubuhi kwa nini maisha yake ya kisiasa yamejawa na matukio mengi yanayomtafsiri kama mwanasiasa mtata. Jibu la Hamisi Kigwangalla amesema hilo limetokana na imani yake ya dini ambayo inamtaka pale ambapo akubaliani na jambo basi alikemee. Hiyo picha akiwa amekamatwa na polisi ni kati ya picha zake maarufu, na anasema watu wengine wanaiona kama vile anadhalilishwa, lakini kwake ni picha muhimu ya uimara wake na utetezi kwa wananchi. Hiyo picha ukiangalia utaona jinsi ambavyo amekamatwa hapo na polisi, ameshikwa kabisa shati. Ni picha ambayo ilitrend sana mtandaoni. Hamisi Kigwangalla anasema mwaka 2012 hakuwa na nia ya kugombea ujumbe wa NEC. Aligombea baada ya kusikia Bashe Hussein anagombea. Alisema alihitaji kumbroke Bashe kwa sababu angeshinda angekuja kumpa tabu kwenye ubunge mwaka 2015. Dr. Kigwangalla anasema harakati hizo za kutafuta ujumbe halmashauri kuu ya CCM Tanzania zilileta stori nyingi sana, hasa pale ambapo alitaka Bashe azuiwe kurudisha fomu baada ya kuchelewa. Hata hivyo, wote wawili Bashe na Kigwangalla waliondolewa kwenye uchaguzi huo, akashinda mtu mwingine kabisa. Kigwangalla anasema kwa sasa yeye na Bashe hawana tatizo lolote. Hamisi Kigwangalla anasema maamuzi yake ya kufunga mageti ya Wizara ya Afya alipokuwa naibu waziri yalilenga kufanya watu wawahi kazini. Amesema kutokana na yeye kufunga mageti ya ofisi za wizara hiyo zilianzisha mfumo wa watu kujisajili kwa alama za vidole kwamba wamewahi kazini. Tunajua saizi sehemu nyingi sana ukiingia mabank, ukiingia kwenye mahoteli, kwenye manini, wana sehemu zao za kuweka alama za vidole kama vile wamewahi kazini. Kwa hiyo hiyo inakufanya uwe na sifa nzuri kwenye kazi yako. Kwenye kipindi hicho amekumbusha Dr. Kigwangalla kwamba kati ya mambo yake yaliyotrend zaidi ni sakata lake la kumfungia Dr. Mwaka. Tunajua Dr. Mwaka ni daktari ambaye wa siku nyingi amefanya vitu vingi, amekuwa na mambo mengi, ametrend kwa mambo mengi sana ukiachana na mambo yake ya kifamilia, lakini ni daktari wa muda mrefu ambaye tunamfahamu ni daktari wa mambo ya asili, unaona ambaye sijui wanawake wakiwa na matatizo ya uzazi, magonjwa ya bawasili na nini, vitu vingi sana amekuwa akishiriki au kutibia. So yeye Hamisi alichokuwa akikitaka kukifanya ni kwamba Dr. Mwaka ajiweke kama daktari na sio mtaalamu wa mambo ya tiba za asili. Hamisi Kigwangalla amesema tatizo la Dr. Mwaka ilikuwa ni kujitambulisha kama daktari na sio mtaalamu wa tiba za asili kama ambavyo nimesema mwanzo. Anasema Dr. Mwaka alikuwa anahudumia wagonjwa kama mtaalamu. Akatoa mfano kwamba wanawake walikuwa wanaweza kuingiziwa vidole huko kwa bibi kama sehemu ya kitaalamu, kwamba yeye alichotaka kufanya kwamba daktari au mtaalamu wa mambo ya tiba za asili hawezi kufanya hivyo. Anaweza kuwa kufanya hivyo ni daktari ambaye tayari anafahamika kama daktari. So alichokuwa anataka kufanya ni kwamba Dr. Mwaka atambulike kama daktari na sio mtaalamu wa tiba za asili. Aliulizwa pia nini kilitokea kwenye Ulisi Festival. Ripoti ya CAG imeeleza kuhusu matumizi mabaya ya fedha. Ni vyema ueleze kwa kina kwa Watanzania, ripoti ya CAG imekuweka pabaya. Tunajua kwamba hivi karibuni CAG alitoa budget ambayo ilikuwa ikitumiwa na Dr. Hamisi Kigwangalla yeye pamoja na timu yake. Lakini sasa yeye amejibu, sidhani kama imeniweka pabaya. Sikusudii kubishana na CAG.
Hamisi Kigwangalla anasema Ulisi Festival ilifanyika yeye akiwa anaumwa. Wizara ilikuwa chini ya aliyekuwa naibu wake Japhet Asunga. Amesisitiza kwamba japo yeye hakuwepo, watu waliokuwa wizarani hawakufanya wizi wowote. Kuhusu Ulisi Festival kuwa nje ya budget, amesema inawezekana kwenye budget halikutajwa jina la tamasha Ulisi Festival, lakini kulikuwa na bajeti kwa ajili ya shughuli hiyo, ndio maana viongozi wa juu wa serikali walibariki tamasha hilo na kushiriki. Uongo una mabawa, unaruka, ukweli una mwendo wa kinyonga. Siku moja watasema Kigwangalla alipiga kazi. Hii ni kauli ambayo Kigwangalla leo ameitumia kwenye kipindi hicho cha Joto Kali la Asubuhi. Pia amepata nafasi ya kuulizwa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Yeye kwa upande wake anasemaje? Akajibu kwamba nyungu ziondolewe Muhimbili, tuletewe chanjo. Hamisi Kigwangalla ameendelea kusisitiza kwamba nyungu ziondolewe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Amesema nyungu zinaweza kuwa katika sehemu, hapo ndipo kilipo kitovu cha tiba ya kisayansi ya nchi na nyungu sio science. So yeye ameshauri kwamba tuletewe chanjo ambazo wamekuwa wakifanya nchi za wenzetu, hiyo itatusaidia zaidi. Kuhusu chanjo amesema ni muhimu chanjo iletwe, lakini isiwe lazima, ambao hawapendi waendelee kutumiwa nyungu. Yaani chanjo ikija kwa ambao hawatakuwa wanapenda kutumia chanjo, basi wanaweza kutumia nyungu au kuendelea kutumia nyungu kama ambavyo walikuwa wakitumia mwanzo. Aliulizwa pia kuhusu Mo Dewji na lile sakata lake. Hamisi Kigwangalla anasema alianza kuhisi Mo Dewji anajimilikisha timu ya Simba na kupata nafasi ambazo alitakiwa kuzipata baada ya kutoa fedha alizopaswa kutoa na kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko. Amesema hilo lilimfanya atoke hadharani na kuhoji utaratibu huo. Anasema yeye ana ugomvi na Dewji na hakuwa anamshambulia yeye binafsi, lakini Dewji alifanya kuwa swala binafsi kwa kuleta hoja ya pikipiki. Kama tunakumbuka wakati Hamisi Kigwangalla amezungumzia kuhusu swala hilo kuhusu Simba, Mo Dewji na yeye alitoa hoja yake ya kwamba pengine Hamisi Kigwangalla ana chuki na yeye kutokana alimnyima pikipiki. Unaelewa eh? Lakini pia Hamisi Kigwangalla amesema anafurahi kuona tume ya ushindani iliibua hoja na anaamini kabisa Mo amezishughulikia kwa maslahi ya timu yao ya Simba. Hamisi Kigwangalla ameongea vitu vingi sana. Nafikiri utakuwa unaelewa sakata hili la Mo Dewji, lakini pia utakuwa unaelewa ripoti ya CAG ambayo imetoka hivi karibuni, lakini utakuwa pia unaelewa kuhusiana na Dr. Mwaka, lakini pia utaelewa kuhusiana na ubabe wake, lakini pia utakuwa unaelewa kuhusiana na kipindi hicho ambacho alikuwa akifanya kazi Wizara ya Afya, jinsi ambavyo alikuwa akifunga milango ili watu waweze kuwahi. Mimi naitwa Jubi Msuya. Kwa interview zaidi unaweza kufuatilia kupitia kurasa zao za EFM na E-Media ili kuweza kufuatilia zaidi interview hii. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV, Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.